Ujibiwe. Wasiwasi wako nini? ULIZA NA UJIBIWE.
Na wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakaribisha katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu cha ULIZA UJIBIWE, kipindi ambacho kinakujia siku za Jumapili, Jumatano na Jumamosi saa 3 kamili za usiku mpaka pale inapotimu saa 4 kamili ya usiku. Leo hii tulifungua kipindi chetu kwa Ukhti Fatma kutoka Dar es Salaam. Mama Abubakari huyu anaulizia kwamba mwanamke ambaye alizaa nje ya ndoa, Je, huyu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa walii wake ni yupi? Itafaa kuozeshwa na ndugu wa huyo anayesadikiwa kwamba ni baba yake aliyesababisha ujauzito huo? Tunajibu kwa kusema kwamba hapana, hapana. Huyo ambaye inaaminika kwamba alisababisha huyo hana ambacho anachokistahiki, na walii wake huyu ni kadhi, walii wake ni kadhi. Kadhi ndiye walii wa mwanamke ambaye amezaliwa kinyume na utaratibu wa kisheria, amezaliwa kwa uzinifu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na uzinifu, amin. Faumu kutoka Bukoba anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu amejifungua mtoto, lakini mtoto alipojifungua akawa hakutoa sauti, je, huyu akafariki, huyu atasaliwa au hatosaliwa? Tunajibu kwa kusema kwamba baadhi ya madhahibu ya kifiqhi kama vile Shafii hasa, wao wanaona kwamba mtoto ambaye anasaliwa ni yule ambaye alionyesha kuzaliwa akiwa hai. Hii ndo kauli maarufu katika madhehebu ya Shafia na mfano wake. Lakini tunajibu kwa kusema kwamba kauli ya iliyo katika baadhi ya madhehebu mengine kama vile madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal ya kwamba mtoto yoyote yule ambaye atazaliwa baada ya miezi 4, kwa sababu atakuwa tayari alishapuliziwa roho, huyo atastahiki kufanyiwa yote yale ambayo anawajibikiwa kufanyiwa maiti. Kwa hiyo hata huyo ambaye aliyezaliwa bila kuashiria uhai wakati wa kuzaliwa, basi watawajibikiwa watu kumfanyia taratibu zote zile, kumsalia, kumvalisha sanda na kumzika, kumuosha pamoja na kumzika. Na yule yote yule hata akizaliwa kwamba baada ya miezi 4 na ziada, basi aoshwe, avalishe sanda na asaliwe na azikwe. Hii ndio kauli ambayo tunayoichagua insha Allah. Abdalla kutoka Arusha anaulizia kuhusiana kwamba amekuwa akisikia kuhusiana na katazo la mtu kuvaa suruali ambayo imevuka kongo mbili. Je, kuna hadithi inayozungumzia hivyo? Tunajibu kwa kusema kwamba zimekuja hadithi nyingi zikielezea juu ya kukataza kuvaa nguo ya chini zaidi kutumika msuri, ma asfala min al-izari, ma asfala min al-izari, ma asfala min al-ka'baini fi al-izari fi an-nar. Hadithi imekuja katika muundo wa namna kama hiyo kwamba kile ambacho kilichozidi katika nguo ya chini ambao walikuwa wakitumia zaidi zamani wakivaa, tunasema kwamba misuli, nguo za msuli huu, basi ile ambayo itakuwa imevuka kongo mbili, itakayokuwa imevuka kongo mbili, basi hiyo itazingatiwa kwamba ni hukumu yake ni kwamba mtu anayefanya utaratibu wa namna kama hiyo, basi huyo mtu atastahiki kupata adhabu kwa jambo hilo. Na zimekuja hadithi nyingine zikionyesha kwamba tumesema kwamba asfala min al-ka'baini min al-izari fa fi nar. Hadithi kama hii imeonyesha moja kwa moja tuku mujarradi wa kuvuka kongo mbili izari hiyo, msuli. Na zimekuja hadithi nyingine zikielezea juu ya kuambatanisha na Na kujifaharisha, kufanya hivyo kwa kujifaharisha. Lakini leo si hukumu kuzungumzia hicho kwa kirefu, lakini kiujumla kwamba lile katazo ambalo lililokuja katika izari ndilo hilo hilo katazo ambalo lipo katika nguo nyingine ambayo itakuwa hata kama itakuwa si izari, itakuwa ni suruali au namna nyingine yoyote, nguo ambayo kwamba ni nguo ya chini ambayo kusudio lake ni kuvaa kutoka kiunoni kwenda chini. Hii haipasi kwamba, au kutoka juu kwenda chini, nguo ya namna hii haipasi kwamba ivuke kongo mbili, haipasi ivuke kongo mbili. Inapovuka kongo mbili kikawaida tu, basi inapovuka kongo mbili maana yake itakuwa inaburura chini, inaburura chini, na chini ni hapa inapelekea kwamba iweze kupatwa na uchafu uliopo barabarani mtu anapotembea. Kwa hiyo ilipotajwa imekuja kutaja katika izari, lakini inaingia kila ambayo nguo ambayo iliyotoka juu kuja chini. Kwa hiyo mtu iwapo kwamba atakuwa amevaa kwa mfano soksi au hofu, hata ikafunika meno yako, maeneo hayo hakuna tatizo. Inayokatazwa ni hii nguo kutoka juu kwenda chini, kutoka juu kwenda chini, isivuke kongo mbili, isivuke kongo mbili. Kwa hiyo lilokuja katazo katika izari au msuli ni hilo hilo ni katazo katika suruali na mfano mwingine. Umu Aisha kutoka Geita anauliza kwamba subira ya kweli ambayo anaipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ipi? Subira ya kweli ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile ambayo mtu ataitoa subira hiyo pale anapopatwa na tatizo, tokea mwanzo wa kupatwa na tatizo na akaendelea na subira hiyo, akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa si mwenye kulalama malalamiko yale ya kuhisi kwamba kuonewa, kama Allah kamuonea Subhanahu wa Ta'ala, la, akawa na subira juu ya maumivu, na haina maana kwamba asilalamike kuumia. Kwa mfano mtu anakuwa anaumia, analalamika kwamba ninaumia, sio hili, lakini asionyeshe yeye kwamba kuchukia, kukasirika, kwamba akahisi kwamba vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuonea kumpa huo mtihani. Hii ndio subira ambayo inayotakikana, na inatakikana kwamba pale mtu linapompata swala hilo, tatizo hilo, mtihani huo, basi adumu nalo mpaka mwisho wa pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtoa katika huo mtihani. Hii ndio subira ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoipenda, na ndio subira ambayo yenye fadhila nyingi kabisa. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, si vingine Allah Subhanahu wa Ta'ala huwalipa wenye kusubiri malipo yao pasi na udhibiti, malipo mengi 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 yasiyodhibitika. Anauliza swali la pili kwamba Umu Aisha kwamba mwanamke ambaye ananyonyesha lakini akawa ana matatizo akaamua kumwachisha mtoto kabla ya miaka miwili, je, atazingatiwa kwamba amefanya kosa? Iwapo kwamba kuna matatizo na inaonekana kwamba matatizo hayo iwapo kwamba atanyonyesha yatamuongezekea, atamsababishia kuongezeka, basi atashauriana vizuri, ashauriane vizuri na mume wake ili aweze kukatisha pengine, na ikiwa kwamba ni mapema sana, mtoto atafutiwe mtu mwingine ambaye ataweza kumnyonyesha. Kwa miaka miwili ni mtu kutaka kukamilisha, lakini anaweza asikamilishe miaka miwili. Lakini vile vile tueleze kwamba maziwa haya ya mama ni muhimu sana kwa mtoto katika kumjengea msingi wa afya yake ya kimwili na hata akili. Kwa hiyo si jambo ambalo la kupendelea mtu kukatisha tu, la, kukatisha kuwe kuna sababu ya msingi ya kuweza kukatisha. Kwa hiyo itakapofikia hatua kwamba kunaonekana kwamba kuna haja ya kukatisha, basi ni kukaa na kuzungumza huyu mwanamke pamoja na mume wake, wakifikia maamuzi watakayofikia. Ikiwa bado ni mapema sana, watafute mtu mwingine ambaye ataweza kumnyonyesha huyu mtoto, na iwapo kwamba muda labda umeshakwenda, amebakia tu kipindi kidogo cha kukamilisha, basi wanaweza wakaishia kipindi hicho hicho na maisha yakaendelea, hakutokuwa na tatizo lolote katika hilo. Abdallah kutoka Dar es Salaam anaulizia kwamba maji ambayo yamesomewa Qur'ani, je, tunaweza kuogea bafuni au tuogee sehemu gani?
Ikiwa kwamba ni eneo, kwa maana kwamba ni eneo la bafu tu, hakufanyiki mambo mengine ya kukidhia haja na vitu vya namna hiyo, unaweza kuogea, lakini haitakikani kuogea katika maeneo ambayo watu wanakidhia haja. Maji ya namna kama hiyo ni vizuri yaogewe katika maeneo ambayo yatabaki tu katika ardhi na hayatochanganyika na kinyesi na vitu vya namna kama hiyo. Anaulizia vile vile kwamba je, kuandika kombe halafu hilo kombe likawa sasa linaingizwa katika chombo, kuandika kwenye karatasi halafu likaingizwa katika chombo. Almuhimu anaulizia kuhusiana na suala la kuandika kombe. Kuandika kombe maana yake ni kuandika aya katika chombo au katika karatasi, alafu ukachukuliwa ule wino ukaroweshwa maji ukapatikana. Kwamba je, swala kama hili je linaruhusiwa kisheria? Wanazuoni wanazungumza mengi yao, lakini kauli ambayo kwamba ni ikiwa kwamba itakuwa ni Qur'ani, itakuwa ni Qur'ani tu, hakutoongezwa na mambo mengine au dua. Iwapo kwamba mtu ataandika aya ya Qur'ani au ataandika dua maathura iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na muundo wa namna kama hiyo, akaandika akawa mtu ametumia ima kwa kunywa, basi hilo wamelijuzisha baadhi ya wanachuoni. Zaida Hamza kutoka Afrika Kusini, iwapo kwamba anaulizia kwamba imetokezea kwamba mti upo katika safu ya mbele, safu za mbele, halafu ikatokea kwamba akatengukwa na udhu, nimefahamu akapumua, kwa maana kwamba akatengukwa na udhu akiwa katika rukuu, je, anapaswa aendelee na sala au akatishe sala? Anachotakikana kukifanya muda ule ule ambapo mtu atatengukwa na udhu, basi anatakikana kwamba akatishe sala, asiendelee na kitendo chochote mara tu baada ya kutengukwa na udhu, ikiwa kwamba imethibitika kwamba kweli ameshatengukwa na udhu, asiwe kwamba anadhana kwamba je, umetenguka au hujatenguka. Lakini akishakuwa na yakini kwamba udhu umetenguka, basi muda huo huo hapaswi kuendelea na kitendo chingine chochote cha ibada ya sala. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya ni kukaa katika hali nzuri ili aweze kuwapisha watu wengine washikilie nafasi aliyokuwepo, na yeye atafute njia ya kutoka ili akatengeneze udhu wake upya. Yahya Hassan kutoka Mombasa anasema kwamba tunaelewa kwamba Sahihi Bukhari ndio kitabu ambacho ni sahihi zaidi baada ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ndani ya hadithi, ndani ya Sahihi Bukhari hakuna hadithi ambayo ni dhaifu? Tuzungumzia na Sahihi Bukhari. Naam, wanazuoni wamekubaliana kwamba takriban wote isipokuwa baadhi wametanguliza Sahihi Muslim, lakini wanakubaliana kwamba Sahihi Bukhari ndiyo kitabu ambacho ni asahul kitabi baada ya kitabu Allahi subhanahu wa ta'ala. Na unaweza ukasoma maneno kama hayo kwenye kitabu cha Muwatta. Imamu Shafi amenukuliwa akisema kwamba kitabu sahihi zaidi baada ya kitabu Allah ni kitabu Muwatta ya Imamu Nawawi, ya Imamu Maliki. Lakini alichokuwa akikizungumzia Imamu Shafi ni kabla ya kuandikwa vitabu kama vile Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Hicho ndicho alichokizungumzia Imamu Shafi. Ama baada ya hapo wanawazuoni wanajadiliana kuhusiana na Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, na wengi kabisa wanaona kwamba Sahihi Bukhari ndicho ambacho ni asahul kitabu baada kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Ama kuhusiana na hadithi takribani zote ambazo zimeandikwa katika asli ya kitabu, na hadithi hizi zote ni sahihi. Tuelewe kwamba Imam Bukhari ana vitu vinaitwa kama vile muallaqat, au amechukua mfano, anaweka anwani ya kitabu chake, anaweka anwani au sehemu ya hadithi au hadithi kamili, au anaandika. Hizi si ambazo kwamba tunazungumzia zile hadithi za asli katika kitabu chenyewe. Hadithi hizi zilizopo zote ni sahihi, na tunaposema kwamba ni sahihi, ipo uwezekano kwamba hadithi ikawa ni sahihi, lakini hadithi hiyo ipo katika Bukhari, lakini hadithi hiyo ni mansukh, hiyo ni kitu chingine, au hadithi hiyo ghairu maamul, Ndio ulama, kwa sababu miongoni mwa sababu za kufanyiwa kazi. Lakini hadithi kila ambayo ipo ndani na Sahih Bukhari kama hadithi ya msingi katika Sahih Bukhari, hadithi hiyo ni sahihi insha Allahu taala. Lakini anauliza vile vile vipi tutaitambua hadithi al-Qudusi? Anauliza Yahya Hassan. Hadithi al-Qudusi Yahya Hassan, watazamaji kwa ujumla, tutaitambua kwamba ndani yake atakuwa akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi itakayokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alafu katika kusema kwake akasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema, basi tunajua kwamba hiyo ni hadithi al-Qudusi. Yahya Hassan anauliza vile vile swali lake la tatu kwamba kuna watu wakati wa sherehe za harusi huwa wanakodisha mavazi ya harusi. Sasa katika kukodisha leo hii anasema kwamba imekuwa sasa gharama za hizo za kukodisha zimekuwa ni ghali sana, ni ghali sana kiasi ambacho anazungumza kwamba inaweza ikafika shilingi 30,000. 30,000 nafikiri kwa Tanzania ni zaidi ya 300,000. Zaidi ya 300,000 kwani au pengine zaidi. Sasa anauliza hivi kwamba je, kufanya vitu vya namna hii je, si aina ya dhulma? Tunajibu kwa kusema kwamba iwapo kwamba atakuwa mtu anakodisha nguo yake, hatusemi kwamba ni dhulma, hatusemi ni dhulma. Dhulma atakayejidhulumu ni huyu ambaye kwamba atakuwa yeye anaona kwamba hawezi kufanya harusi mpaka aende akakodi nguo. Kwa nini asitosheke na nguo alizokuwa nazo? Kwa nini asitosheke na leo hii mambo mengi sisi Waislamu kwa kuto kuzingatia misingi ya dini yetu tumekuwa tukiingia katika mtego wa kuyafanya kwamba mambo yawe mazito kabisa kupindukia, hali ya kuwa mambo yenyewe yalipaswa kwamba yawe ni mepesi, ni mepesi kabisa. Wewe mwanamke ambaye ana nguo yake mzuri mwenyewe atavaa, inatosheleza hiyo kwenda nayo nyumbani kwake. Si lazima kwamba yeye aende akavae nguo ambayo ni ya kukodi kwa gharama za namna kama hiyo. Kama ambavyo leo hii tumekuwa leo hii watu hatuwezi kufanya harusi mpaka kwenye maukumbi ambayo maukumbi hayo watu wanagharimikia kwa thamani. Ilikuwa inatosha kabisa harusi hiyo ifanyike msikitini, nimekuozesha, nimeoa, na watu wakawagawanyiwa chakula, wakala chakula wakaondoka. Ni harusi nzuri na harusi yenye kheri na harusi yenye baraka. Lakini tumekuwa tukiiga mambo mbalimbali ambayo kwamba tunaingiza tunakuja nayo, halafu yanatuingizia uzito kwenye utendaji wa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hatutomlaumu mtu, hatolaumiwa mtu kwa kukodisha. Hakuna uwajibu wa kukodi nguo ya harusi, hakuna usunna wa kukodiwa nguo ya harusi, hakuna lolote. Ni watu tu kwamba watu wameona kwamba yule anafanya na nani anafanya na mimi nataka kufanya. Sasa iwapo kwamba watu wanafanya wewe unataka kufanya, sasa ukapandishiwa bei, mtu ana haki nguo cha kwake yeye auze au akodishe kwa namna anavyotaka, hiyo ni haki yake na haitozingatiwa kwamba ni kufanya dhulma. Wallahu aalam. Khadija kutoka Tanga anaulizia kwamba mwanamke akitaka kujivua na hana uwezo afanyeje? Tuwajibu kwa kusema kwamba tuelewe kwamba nini maana ya kujivua. Maana ya kujivua, na hapa tunaomba kwamba ifahamike vizuri sana kwamba kujivua ni pale mwanamke anapofikia mahala ambapo moyo wake umefika hatua ya kwamba anaona kwamba hawezi kuishi na mume aliyekuwa naye. Mume huyo hana matatizo yote, hajamdhulumu, hajamtendea uovu, hajamtendea mabaya, lakini anaona kwamba hawezi kuishi na huyo mwanamume. Kwa hiyo hawezi kuishi, madam hawezi kuishi na mwanamume huyo na hana sababu zozote ambazo ni za kisheria za kudai talaka. Ama ikiwa mwanamume anamdhulumu mwanamke huyo, anamfanyia, anamnyanyasa, hii si hapo, si wakati wa khulu, ni kupeleka mashtaka hayo ili ifike mahala huyo mwanamume aonywe, aweke sawa, au ndoa hiyo ivunjwe, iwapo kwamba atakuwa mtu anafanya mambo ya dhulma. Lakini iwapo kwamba sa mwanamke ameamua tu kwamba yeye bila sababu madhubuti za kimsingi kwamba hataki kuishi na mume ambaye amemuoa, katika hali za namna kama hiyo, iwapo kwamba umefikia hali za namna kama hiyo, anataka kujivua, ni lazima awe na kile cha kujivulia, kwa sababu hana sababu za kumkataa huyo mwanamume. Basi tuampendi, kama basi tuampendi, maadamu huko nyuma alimpenda na hana sababu za msingi kwamba asimpende, la, Ajivue, atafute fedha, atafute mali ili huyu mwanamke, huyu mwanamume apate mali hiyo aweze kwenda kuoa mke mwingine, yeye si amtaki tena. Sasa hakuna namna nyingine ya kufanya. Ya kufanya ni kwamba ema abaki na mume wake kwa sababu hana namna. Akiona kwamba anashindwa hivyo, atafute namna gani ya kuweza kumlipa huyu mume wake ili ajivue katika ndoa. Hilo ndilo liliopo. Ama ikiwa anadhulumiwa, ananyanyaswa, hapa si suala la kujivua, ni kupeleka mashtaka asahihishe huyo mwanamume. Kama hakuweza kusahihika, basi hiyo ndoa inaweza ikavunjwa kwa sababu nyingine, kwa sababu za namna kama hiyo. Anaulizia kwamba je, mtu anaweza kuipangisha nyumba yake kwa mtu asiyekuwa Muislamu? Kuipangisha nyumba kwa mtu asiyekuwa Muislamu, maadamu anachokifanya ni kuishi, hakuna tatizo kumpangisha maadamu anachokifanya ni kuishi. Ama iwapo kwamba mtu anapangisha nyumba, hiyo nyumba anayoipangisha anakusudia ndani yake kufanya maasi ya wazi, basi hafai kupangisha, sawa akiwa ni Muislamu, sawa akiwa si Muislamu, hafai. Kwa mfano, anapangisha nyumba lakini anataka kuitumia kwa ajili ya kuuzia ulevi, au anataka kufanyia vitu matendo machafu ndani ya nyumba hiyo, huyo hata kama ni Muislamu haifai kumpangisha mtu wa namna kama hiyo. Halima kutoka Dar es Salaam anauliza kwamba mwanamke ameolewa, lakini mwanamke ana wazazi wake. Wazazi wake kwa kiasi kikubwa wanamtegemea aweze kuwasaidia kwenye maisha yao, kwa sababu ameshakuwa watu wazima na hawana nguvu sasa hivi za kujihudumia moja kwa moja. Lakini mume wake anamkataza kufanya kazi ili awasaidie wazazi wake. Je, hiyo anataka afanye nini mwanamke kama huyu? Tunajibu kwa kusema kwamba iwapo kwamba kazi anayotaka kuifanya, kazi ambayo anataka kuifanya si kazi ambayo inavunja heshima ya mume wake, basi tunamnasihi mwanamume amruhusu mke wake aweze kufanya kazi hiyo na aweze awasaidie wazazi wake. Iwapo kwamba hatamruhusu, basi jukumu na yeye la kufanya, la kuchangia, kusaidia, kumhudumikia, kuwahudumikia wakwe zake. Khalid kutoka Dar es Salaam anasema kwamba je, kutoa salamu, anasema kwamba kutoa salamu unapoanza sehemu, unapotoa salamu mara ya kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, unapotoa salamu mara ya pili unaanza kutokea upande wa mkono wako wa kulia kuja upande wako wa kushoto au vipi? La, hapana, unaanza hapa hapa ambapo kwamba ulipokuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukianza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na wala hakuna namna ya kujipinda, ni katika uendaji tu wa kawaida. Lakini usianzie kuanza kutoa salamu ukiwa uko bado upande huu wa kulia, au rudi katikati utoe salamu yako. Anaulizia ndugu yetu tena kuhusiana na kitako cha hutuba. Je, wakati wa kitako cha hutuba, khatibu anapokaa kitako kati ya hutuba mbili, nini kinachotakikana kukifanya? Je, tulete istighfari? Je, tuombe dua? Atunyanyue mikono au tusinyanyue mikono? Hapa ni sehemu miongoni mwa sehemu ambazo zinazotajwa kwamba ni wakati ambapo hakukubaliwa dua. Kwa hiyo mtu anaweza akaomba dua na mtu anaweza akaleta istighfari akamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni sehemu na aina ya dua. Swala la kunyanyua mikono, iwapo kwamba hatutofanya kwamba ni utaratibu kwamba watu wote kila mmoja ananyanyua mikono, iwapo kwamba watakuwa baadhi wananyanyua mikono, baadhi hawatanyanyua mikono, hilo litakuwa vile vile ni jambo ambalo lilokuwa zuri. Salo kutoka Katavi anasema kwamba amewahi kusikia kwamba mama yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, imekuja kwamba mama yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba si ni mtu Wa motoni. Je, yanauliza kwamba je, swala hili kwamba ni sahihi? Imekuja hadithi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mtu mmoja kwamba je, mama yangu mimi yuko wapi? Baba yangu yuko wapi? Alishafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kwamba mama yako au na wazazi wako na mzazi wangu pia wako katika nini? Katika moto. Katika kuitafsiri hadithi hii wanawazuoni wametofautiana. Wako baadhi wanawazuoni wanaona kwamba mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika jamii ambazo ziliingia katika ushirikina, baada ya kuwa katika mila ya Ibrahimu na baadaye kupita katika kipindi ambacho kwamba ni kipindi ambacho hawakuna ushirikina, wapo tu katika maumbile, japo kwamba hawakushikilia ipasavyo tena ile dini ya Ibrahim, lakini wakawa ni watu ambao kwamba hawakuwa ni katika hali za namna kama. Lakini baadaye wakaingia baadhi katika ushirikina pale ambapo yalipoletwa masanamu na watu wakaanza kuabudia masanamu. Sasa baadhi wanaitafsiri hadithi hiyo ikionyesha kwamba wazazi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika jumla ya walioingia katika hali mazingira ya namna kama hiyo. Na wako baadhi wanazuoni ambao wanaangalia wanasema kwamba hadithi hiyo ilikuwa ni kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafahamishwa kwamba wale ambao hawakufikiwa na ulinganio wa haki basi hao hawatoadhibiwa. Haya baadhi ya maneno ambayo kwamba wameyazungumza wanazuoni, na sisi hili kabisa kwa uhakika sisi tunachotakikana zaidi sisi ni kujiangalia sisi na kuangalia huu umma utafikia wapi. Tujiangalie kwamba sisi hao tilka umma kad khalat, ni umma umeshapita, wana ya kwao na sisi tuna ya kwao. Sasa kuanza tena sasa kujadili wao wako wapi, wamekwenda wapi, haya sisi hayana faida na sisi, na tuachane nayo hayo na tujadili kuhusiana na sisi ni yepi ambapo tutafikiwa na umauti tukiwa katika hali za namna gani. Anaulizia vile vile kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji, basi alionyesha, aliwaona Adam akiwa katika wingu wa kwanza, akaona mitume mwingine Isa na Yahya katika wingu wa pili, mpaka mwisho wingu wa saba akamwona Sayyidina Ibrahim. Sasa anaulizia kwamba je, yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye yupo katika wingu wa ngapi? Tunajibu kwa kusema kwamba tulipozungumzia kwamba tumezungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona hao mitume katika hizo mbingu zilizotajwa kulingana na hadithi. Hatusikumbuki kwamba kuna hadithi iliyosema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika wingu gani. Na tuelezwe kwamba tulieleza takriban mitume minane tulielezewa habari zao, lakini mitume ni mingi sana na hatukuelezewa habari zao wako katika wingu wa ngapi. Kwa hiyo hili sisi tunachozungumzia katika mambo ambayo kwamba ni ya ghaibu ni kile ambacho tutakachokuwa tumeelezewa. Ambacho hatujaelezewa sisi hatuwezi kukieleza. Hatuwezi kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wingu wa ngapi. Tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika kaburi lake katika mji wa Madina. Yasini kutoka Mbagala anauliza kwamba ni nini sakaratul maut? Sakaratul maut ni uchungu ambao anaopata mtu wakati wa kutoka roho. Wakati wa kutoka roho kuna uchungu ambao anaopata huyu, ndio nini? Ndio sakaratul maut, huu uchungu ambao kwamba anaupata mtu wakati wa hali hizi ambazo anazokuwa nazo wakati wa kutokwa roho. Abdallah kutoka Arusha anaulizia kwamba mwanamke ambaye amenyonyesha kwa miaka miwili, je, atalipa funga au atatoa fidia? Tunajibu kwa kusema kwamba kwanza tunaomba ifahamike na tunasisitiza kwamba mwanamke anaponyonyesha si wajibu kwake yeye kuacha kufunga, la, anatakikana afunge. Aliyekuwa ana ruhusa ya kuweza kuacha kufunga ni yule ambaye anapoima kwa kunyonyesha Yeye mwenyewe atapata matatizo au mtoto atapata matatizo. Huyu ndiye ambaye anaruhusiwa kuacha kufunga, na anaacha kufunga katika kipindi kile tu ambacho kutatokea matatizo hayo. Baada ya kuwa kwamba mtoto ameshaanza kukua vizuri, ana takriban miezi 6, miezi 7, miezi 8, mwaka, mtoto tayari anaanza kuweza kunywa uji na vitu vya namna kama hiyo. Bila shaka wakati huo anayo fursa ya mtu huyu, mwanamke huyu kufunga. Kwa hiyo anachotakikana kukifanya ni kufunga. Iwapo kwamba ataacha kufunga pamoja na hayo, basi atawajibika kwamba baada ya hapo aje, na pamoja na hali zote hizo atawajibika kwamba baada ya hapo aje kulipa funga alizokuwa hakufunga. Anachotakikana kukifanya kwa hiyo ni kulipa. Anatakikana kulipa hata kama mtu atakuwa ameacha kufunga miaka mingapi, bado madamu ameacha kufunga, anachotakikana kufanya ni kulipa, isipokuwa pale ambapo sasa atakuwa sasa hawezi tena kufunga, wakati huo sasa atawajibikiwa na kutoa fidia. Anaulizia vile vile iwapo kwamba mimi nimemkopesha mtu shilingi 100,000, lakini nikamwambia kwamba alipe 120,000, lakini 20 asinimipe mimi, aitoe sadaka. Je, hii itazingatiwa kwamba ni riba? Tunajibu kwamba naam, nayo hiyo itazingatiwa ni riba, kwa sababu umemkopesha 100,000, unamtaka kwamba alipe 120,000, na hiyo ni riba. Hamimu kutoka Kasulu anauliza kwamba mfanyakazi wa serikali analipa vipi zaka yake? Mfanyakazi yoyote yule ambaye kikawaida huwa analipwa mshahara kwa mwezi, huyu zaka itamwajibikia pale ambapo akiba ya pesa atakayokuwa anaiweka kila mwezi itakapofikia kiwango ambacho kwamba ni nisabu ya kuwajibikiwa na zaka. Kama ni hivyo hawajibikiwi, kama sio hivyo hawajibikiwi na zaka. Anaulizia kwamba amesikia kwamba wakisema kwamba maiti anaposaliwa na watu 40 basi huyo mtu ataingia peponi. Na imekuja hadithi zikielezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu ambaye atakayeswaliwa na watu 40 ambao hawamshirikishi Allah na chochote, 40 ambao hawamshirikishi Allah na chochote, basi mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe makosa yake. Kwa hiyo ikifika mahali ambapo kwamba wewe maiti atasaliwa na watu wanaofikia 40 hawamshirikishi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawa watarajiwa kwamba dua yao itakuwa ni yenye kukubaliwa na maiti huyu atasamehewa makosa yake. Shani kutoka Zanzibar anauliza kwamba kulala bila nguo, je, inasihi? Tunajua kusema hapana, usilale mtupu mtupu kabisa, hapana. Lala na nguo yako ya kulalia, kuwa na haya, kuwa na staha. Unaweza wewe ukafikwa na umauti usiku huo, watu watakuja kukuangalia vipi, watakuja tuvae nguo wakati tunapokuwa tumelala. Anauliza kwamba mwanamke ameolewa na aishi na mume, lakini mama haitaki hiyo ndoa. Vipi hapo? Tunajibu kusema kwamba mama anapaswa kwamba anasihiwe, mama anapaswa anasihiwe huyo, ili asije akawa ni chanzo cha kuvunjika ndoa ya binti yake. Anataka anasihiwe ili asiwe ni chanzo cha kuvunjika ndoa ya mtoto wake, maadamu hakuna sababu ya msingi ya kisheria kwa kwamba watu hao waweze kuachana. Saidi kutoka Dar es Salaam anauliza kwamba mtu ambaye amemwacha mke wake kwa talaka tatu, akakaa mwanamke huyo kwa miaka 7 na sasa anataka kumrejea, je, hukumu yake ni ipi? Tunajua kusema kwamba bado huyo hata kama atakaa miaka 100, maadamu alishamwacha talaka tatu, basi asubiri mpaka itakapotokea mtu mwingine kumuoa huyo mwanamke. Iwapo kwamba atamwacha, naye anaweza kumuoa tena baada ya hapo, lakini kabla ya hapo hakuna uwezekano wa kurudi tena kumuoa mwanamke huyo. Mpaka hapa tutakuwa tumefikia tamati ya kuyapitia masuala yenu, na alhamdulillah tumefanikiwa kuyakamilisha kuyajibu masuala yenu. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena katika kipindi cha Uliza Ujibiwe siku ya Jumatano, panapo majaliwa yake Allah. Ni ndugu yako Ibrahim Ghulam na kuaga kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.